Bwana Yesu asifiwe sana, marafiki zangu wapendwa, mandugu zangu, wachungaji wenzangu, mashujaa wa Yehova, mabalozi wa mbinguni, makuhani wa Bwana, manabii wa Jehova, mtume wa Yesu, mliyetumwa kwa ajili ya unyakuo wa mwisho kwenye injili ya ngurumo za radi. Basi Mungu azidi sana kuwabariki na azidi sana kuwaongoza. Nyinyi ni watu wa dhamana kubwa sana mnaozidi kunifuatilia kwa ajili ya neno la Mungu. Basi nifuate kwa ajili ya kujifundisha mengi kutoka ndani yangu, maana namshukuru sana ambaye ni mwalimu, ambaye ni Roho Mtakatifu anayezidi kuniongoza kwa kila jambo. Yale nayazungumza hayatoki mdomoni mwangu, bali niamini ya kwamba yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Injili ninazokupa mimi niamini ya kwamba zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninapoongozwa na mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu, basi napaswa kukuletea muhtasari wa habari utokao mbinguni, wala sio umbea wa kidunia. Mpendwa wangu, leo nazidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujua kwamba hali yako ipo salama. Leo umejaliwa kuingia mtandaoni. Umenifikia kwa bahati nzuri ama bahati mbaya. Labda siku nyingine hujawahi niona. Labda ni kwa mara yako ya kwanza maybe kuniona. Huyu ni Mchungaji Luke Zephaniah. Nakupenda sana wewe unayenitazama kila wakati kama jinsi mimi ninavyokutazama kila wakati. Nayaona yale yote unayafanya hapo mtandaoni, lakini najinyamazia tu. Basi, iwapo wewe ni wa Kristo ama iwapo wewe ni mtu mtakatifu, unayejiita mtakatifu mbele ya watakatifu, matendo yako yataonekana hapa mtandaoni. Kama wewe ni wa Mungu ama kama wewe upo upande wa shetani, nitakufahamu siku zote kwa sababu nimepata nafasi ya kukunasa. Ukiwa hapa mtandaoni, nitajua wewe ni wa upande gani. Tabia zako, kukaa kwako, kutembea kwako, kuonekana kwako kutaweza kuniwakilisha mimi kukujua kwamba wewe ni wa upande gani. Basi, kama jinsi Roho Mtakatifu anavyozidi kutuongoza katika siku ya leo, leo ningependa tuweze kuongelea katika swala la uzinzi. Nataka tuweze kuongelea jambo la uzinzi. Limekuwa zuku sana ndani ya nyumba zetu na linatuumiza sana akili zetu, linapotufanya siku zote hatuna amani. Ndoa nyingi sana zimezidi kuvunjika, haswa sana ndoa za vijana kama sisi. Zinaharibika kwa muda mwingi sana, kwa muda kidogo sana zimeharibika. Unakosa kuelewa ni kwa namna gani ndoa zetu zinavunjika kiholelaholela. Ukitazama kitabu kitakatifu cha Mtume Mathayo sura ya 5 mstari ukiwa na 28, Yesu anawaelezea watu ulimwengu ya kwamba amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari ameshazini naye. Basi inakuache yule aliyemkamata mke wa mtu na kuzini naye. Kama basi unaweza kumtazama hivi mwanamke ama mwanaume na kumtamani na ukawa tayari umezini naye, basi ni wangapi ambao wamezini na wake za wenyewe? Ama ni wangapi waliozini na madada zao na mandugu zao? Ni wangapi waliofanya uasherati na familia za ukaribu? Ni wangapi waliofanya usherati na mabibi za marafiki zao na mabwana za marafiki zao? Kwa kunitazama na kunitamani tayari umeshazini na mimi. Na je, sasa ukinifikia utakuwa umefanya nini? Basi nataka nikukumbusha kwamba mpendo wangu, siku zote uliishi kusema ya kwamba hauna mahusiano na dada fulani, haujawahi mfikia popote. Lakini cha kushangaza ni kwamba Yesu anakuambia kwa kuwa ulimtamani tayari umeshazini na yeye, na umeshazini na yeye kabisa. Ndani ya hisia zako, hata kwa ndoto upatana na yeye. Kwenye akili zako, yupo ndani ya akili zako. Kumbuka ya kwamba wewe una mke wako. Kumbuka ya kwamba wewe una mume wako. Lakini tatizo ni kwamba mke wa jirani unazidi kummezea mate kila siku.
Mke wa jirani unazidi kumnajizi kila siku. Lakini watu wanaposema ya kwamba wewe na yule mwanamke mna mahusiano, unakataa kabisa. Unasema hata mimi sijawahi hata mkuza hivi. Lakini mnapoonana hivi mnapatana moja kwa moja, ila tu mwili kwa mwili ndio bado hamjapatana, lakini kihisia za kindani tayari mmeshazini naye. Basi leo nataka tuweze kuangazia maana ya uzinzi na maana ya uasherati na maana ya ukahaba. Hivi vitu mimi naviona vipo tofauti na ni vitu aina tatu, na haya ni mapepo ambayo yamehusika kwa ajili ya kuwanasa wanadamu na kwa ajili ya kuwanasa haswa sana watu kama sisi tunaokaa kwenye madhabahu. Sana sana ninaongelea sana wachungaji wenzangu wenye bado wangali na umri mdogo, kuanzia miaka 22 hadi miaka 45. Hawa watu wanahangaishwa sana na maisha ya ndoa. Wanateseka sana kwa kutokuelewa ni kitu gani kinachoendelea kwenye maisha yao. Najua unampenda sana mke wako, najua unampenda sana mme wako, lakini bado hujamuhifadhi katika ndani ya akili zako, ndani ya moyo wako bado. Nataka nikukumbushe ya kwamba uzinzi maana yake ni hii: mtu mzinzi ni yule ambaye ameoleka, ameoa, lakini ana mahusiano na mke mwingine kule nje. Anapobaki ndani ya nyumba yake, siku zote ana mahusiano na mke wa rafiki yake, ana mahusiano na mke wa mtu, ana mahusiano na mtoto wa shule, ana mahusiano na sugar mami. Mtu huyu tunamuita mzinzi, ambaye anafanya ngono nje ya ndoa. Yaani una mke wako, maumbile yake ni sawa na yule mwanamke mwingine, lakini wewe unazidi kuyatimiza yaliyo ya shetani. Maana kama yule ndiyo mke wako, haupaswi kutoka nje hata dakika moja. Kama yule ndio mume wako, haupaswi kutoka nje hata dakika moja, kwa sababu kile mwanaume alichonacho ndicho yule mwanaume mwingine alichonacho, alichonacho yule mwanamke ndicho yule mwanamke mwingine alichonacho. Haya, vipi kwa wewe mzinzi unawezidi kuzinzi kule nje? Kila wakati ni mavuruku ndani ya hiyo nyumba. Huyu ndiye mtu mzinzi ambaye siku zote hana amani katika ndoa yake. Huyu mzinzi katika maisha yake ya pale nyumbani kila wakati ni visirani. Mke wake hawezi kumwelewa, mume wake hawezi kumwelewa. Na sio ya kwamba hatosheleki. Mume wake anamtoshelesha kwa njia safi kabisa, mke wake anamtoshelesha vizuri sana, lakini kwa kuwa amekaribisha mlango wa ibilisi wa uzinzi, pepo la uzinzi limemtawala. Acha nikuambie mpendo wangu, sio kwa kupenda kwa mume wako kutoka nje na kuzini, ila ni pepo la uzini limemkabidhi. Acha nikuambie rafiki yangu mpendwa, sio kupenda kwa mume wako kutoka nje kwenda kuzini nje na wake wengine. Hilo ni pepo la kuzini, hilo ni pepo la uzinzi limemnasa siku zote. Sasa nataka nikuulize hivi mpendo wangu, mbona siku ya leo usiweze kulikana hilo pepo likuondoke tu, likuachie amani kwenye maisha yako? Ni vizuri kusingiziwa kwa mambo usiyoyafanya, lakini Mungu anajua kwamba hauyafanyi, kuliko kuwekelewa mambo ambayo unayafanya na kweli moyoni mwako unafahamu vizuri sana, unafahamu haswa sana wachungaji. Ili swala linatusumbua tena linatupa changamoto sana. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Nahitaji tukutane kwenye sehemu ya pili ili tuweze kufundishana zaidi, tujue maana ya muasharati ni nini, ni mtu wa namna gani. Ubarikiwe sana na uwe na amani. Shalom.